Ndugu waandishi wa habari, naitwa Ali Nchahaga. Mimi ni mratibu wa AIDS Trust Fund Marathon au kwa kifupi napenda kuita ATF Marathon. Hii mbio imepangwa kufanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Ni mbio mahususi kabisa kutokana na jina lake la ATF Marathon, mbio ambayo inalenga hasa kuhamasisha Watanzania kwa ujumla kuweza kuifahamu au weza kufahamu ATF nini, AIDS Trust Fund, na manager hapa wa ATF Fund ataelezea kwa kina zaidi. Kiufupi, kama nilikuwa naanza mwanzoni, ni kwamba ATF Marathon ni mbio ambayo inaendana na mwenendo hasa wa mfumo wa kutumia marathon kama mojawapo ya platform au nyenzo ya kuhamasisha watu kufahamu jambo lolote lile. Na sisi tumeona tusibaki nyuma, kwani tusitumie marathon pia kutangaza mfuko huu. Ni mbio ambayo ni half marathon, inakuwa ina category tatu, ina kilomita 21.1, ina kilomita 10 na kilomita 5, na usajili wake kweli umekwisha funguliwa muda mrefu. Hapa tunaelekea kwenye kilele ambao ni wiki ijayo. Usajili so far ni mzuri, mwitikio umekuwa unatia hamasa nzuri, na ni mbio kubwa kufanyika mkoa wa Lindi. Why Lindi? Lindi ni mkoa ambao mwaka huu maadhimisho rasmi ya siku ya ukimwi duniani yanafanyika mkoa wa Lindi. Kwa hiyo ATF Marathon nayo imeona ni vyema kufanyikia katika mkoa huo huo. Kwa hiyo itafanyika tarehe 27 ambayo ni kama siku 3-4 kabla ya tarehe 1 siku ya kilele cha ukimwi duniani. Kikubwa sasa tunatoa wito kwa Watanzania ni licha ya kwamba ni marathon ambayo inalenga kuchangiza pesa katika kutunisha mfuko wa hii AIDS Trust Fund ATF. Tumeona kwamba inaendana na maudhui ya marathon kama nyingine zilivyo. Kwa hiyo kuna zawadi ambazo zipo zitatolewa, wenzangu watazielezea. Vile vile pia tumeweza kuwa wabunifu zaidi. Kuna medali ambazo mtaanza kuziona, ambazo hizi medali zina ujumbe ukizungumzia mbio za ushindi dhidi ya VVU. Kwa hiyo unapokuwa mwenyewe umeshiriki, licha ya kwamba unapokuwa umetoa ile pesa yako moja kwa moja umechangia mfuko wa ATF, licha ya kuweza kuufahamu na kushiriki mbio hii. Naomba Watanzania isiwe mwisho wa kuchangia. Na namba atazungumza mwenzangu, namba za kuendelea kuchangia mfuko, una 500, una 1000, utakachojaliwa chochote kile, na hata makopi pia tunawakaribisha kuchangia mfuko huu. Kwa kiufupi ni kwamba utakapokuwa umepata hii medali inabaki ni ushuhuda wako wa ushindi. Ni mbio za ushindi katika vita dhidi ya VVU, na kama unavyoona nyuma pia kuna ribbon ambayo ikiashiria, wote mnafahamu maana hii ribbon inaashiria kitu gani. Kwa kiufupi, washiriki watapatiwa medali. Kuna hizi wristband ambazo nimechukua ujumbe huo huo pia. Kuna t-shirt kama mtu umevaa na rangi tofauti mtaziona, na mtu kuweza kupatiwa tunasema nini, hizo running numbers, ingawa kwa tunataka watu waandike majina yao, ule muda wa kuandika majina kwa sasa hivi umekwisha pita. Kiufupi, tunawakaribisheni sana Lindi, na uzuri katika mbio hii kuna kitu inaitwa, wanasema mjusi mkubwa duniani au tunasema dinosaur, ambaye mabaki yake yalipatikana katika kijiji kimoja kule Lindi, jina kidogo limenitoka, Tendaguru kama sikosei hicho kijiji. The largest dinosaur duniani ambaye mabaki yake so far yalichukuliwa yamepelekwa katika museum nyingine kule Uingereza. Kwa hii njia yetu pia inapita katika mnara wa Mashujaa mkoa wa Lindi, zile fukwe nzuri ambazo pia zina vivutio mbalimbali kuwekeza watu kufanya uwekezaji, bado ziko mbichi kabisa. Unapitia mpaka mashamba ya chumvi, watu kuona chumvi inavyolimwa, alafu inakuja kuzungukia kwenye huyo mjusi mkubwa kabisa pale mkoani Lindi, na mwishowe kuelekea viwanja vya Ilulu, ambapo tutaanzia viwanja vya Ilulu na kumalizia viwanja vya Ilulu. Ilulu pale ndio ambapo tarehe 24 uzinduzi wa mashamra shamra kuelekea siku ya kilele cha ukimwi duniani itafanyika pale rasmi uzinduzi wake. Tarehe 27 inakuwa ndio mbio yetu itakapokuwa. Na mgeni rasmi katika hii mbio tunatarajia atakuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, tuweze kuwa naye. Nadhani kiufupi haya yanatosha kwa sasa, niweze kuwapisha wenzangu nao waweze kuelezea mawili matatu juu ya hii mbio ambayo itakuwa ni unique, ni mbio ambayo itakuwa ikihama mkoa kila mkoa kuendelea kuhamasisha maana na dhana nzima ya ATF, kwani kilele cha ukimwi duniani huwa kinahama kutokana na maeneo kila mwaka kwamba tunahamia mkoa gani. Baada ya kusema hayo, nishukuru sana, nikaribishe manager mkoa wa ATF kupita ajitambulisha, aeleze machache.
Naitwa Joseph Katembo, ni icon wa ATF Marathon 2022. Kikubwa ambacho mimi niweze kuzungumzia ni kuhusu zawadi kwa washindi wa hizi mbio zetu.
Tuna takribani zaidi ya milioni 6 ambazo zimeandaliwa katika hizi mbio zetu. Tuna kilomita 21, mshindi wa kwanza atajipatia shilingi milioni 1, mshindi wa pili atapata shilingi 500,000, mshindi wa tatu atapata shilingi 300,000, mshindi wa nne 200,000, mshindi wa tano shilingi 100,000 na mshindi wa sita atapata shilingi 70,000. Hiyo ni kilomita 21. Tukienda kilomita 10, mshindi wa kwanza atapata 300,000, mshindi wa pili 150,000 na mshindi wa tatu atapata shilingi 100,000. Lakini tuna wale watu wenye mahitaji maalum, hatujawasahau, pia tumewakumbuka katika mbio yetu hii pendwa sana, ambapo mshindi wa kwanza atapata shilingi 150,000, mshindi wa pili 100,000 na mshindi wa tatu shilingi 50,000. Ikumbukwe kwamba zawadi hizi zote zitatolewa kwa upande wa kike na wa kiume kwa washindi kulingana na nafasi hizi za ushindi tulizozitangaza. Kwa hiyo nawakaribisha wapenzi wana michezo wote, wanariadha waweze kujisajili. Usajili unaendelea, tuko vizuri, tumejiandaa kuwahudumia kwa ubora na viwango vya umahiri kabisa kuhakikisha kwamba mbio yetu inaenda vizuri na watu wote wanaifurahia mbio. Karibuni sana Lindi tuweze kushiriki AIDS Trust Fund Marathon 2022. Karibuni sana.
Sasa
Ndugu wanahabari, kwa majina naitwa Peter Kivugo, ni meneja wa mfuko wa ATF, kiurefu ni AIDS Trust Fund. Na kama alivyosema ndugu yangu Ali ambaye ndio mratibu wa mbio hizi, kwa kifupi nitawaelezea kuhusu mfuko, uanzishwaji wake na madhumuni yake. Mfuko ulianzishwa mwaka 2015 mwezi wa 3, ambao ni kwa marekebisho madogo namba 23, namba 22 ya sheria ya Tume ya Kudhibiti Ukimwi ambayo ndio TACAIDS. Mfuko uko chini ya Tume ya Kudhibiti Ukimwi TACAIDS ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na nia na madhumuni ya kuanzisha mfuko huu ni kwamba ulikuwa ni wa kupunguza utegemezi wa wadhamini kutoka nje. Of course mpaka sasa hivi bado tunawategemea kwa kiasi kikubwa, lakini pia kadri siku zinavyoenda ni kwamba wadhamini wamepunguza kulingana na vipaumbele kama unavyoviona. Kwanza tutaangalia kuhusu COVID, uviko 19. Sasa hivi tunaona vita vya Ukraine na Urusi. Kwa hiyo wadhamini kutoka nje wamekuwa wakipunguza kulingana na maeneo ambao wanaona ni sawa na wao. Sasa mfuko huu madhumuni yake ni kwamba tulikaa tukasema hapana, lazima tuwe wabunifu pia, and especially kuwa engage wa Tanzania kiujumla, kuwa engage sekta binafsi na pia serikali kuu. Kilichofanyika ni kwamba tulikaa, tumeshafanya marathon lakini haikuweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu hatukuwa na uelewa mzuri jinsi ya kuandaa mambo kama, ndio maana tukamteua Ali aweze kutusaidia kuratibu. The uniqueness na marathon hii ni kwamba mwaka huu kilele cha ukimwi, siku ya ukimwi duniani kinafanyika mkoani Lindi. Mwaka jana kilifanyika mkoani Mbeya na nyuma kilifanyika mkoani Moshi. Kimekuwa kikiendelea mwaka hadi mwaka, na uniqueness yake ni kwamba inahama mkoa kwenda mkoa, ni kulingana na kwamba maambukizi mapya ama chimbuko linatokea upande gani la maambukizi mapya. Maambukizi mapya yanatueleza kwamba kulingana na tafiti kwamba yameelekezwa sana kwa vijana, especially umri wa miaka 14 mpaka miaka 25. Inaonekana kwamba vijana umri huo wamepanda ama wameongezeka kwa maambukizi mapya. Ninaposema maambukizi mapya ni kwamba new infections kwa mwaka. Tafiti zinavyoonyesha ni kwamba mwisho wa siku tunahitaji kuwalenga, na tunawalengaje? Tunawalenga kwa vitu kama hivi marathon, tunawa engage vijana, na wiki nzima kutoka tarehe 24 hadi tarehe mosi ambayo ndio kilele, kutakuwa na shughuli nyingi mno. Shughuli ya kwanza kuna symposium ambayo ni ya mambo ya kisayansi, mgahalo wa kisayansi, kuna kijiji cha vijana, kutakuwa pia na kijiji na mgahalo wa nini, taasisi za dini na kijiji cha wazee. Wote ambao mnasikiliza mnaalikwa kufika mkoani Lindi, na kama alivyosema mgeni rasmi tunaitamtarajia kwenye kilele Cha ATF, I mean cha siku ya ukimwi duniani, namtegemea Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ndio atakuwa mgeni rasmi, ndio tunayemtegemea. Lakini katika hili hasa ambao tumetuleta hapa, mtegemea mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye pia kule ni kwake. Angependa kuwahamasisha sana, lakini nawaombeni tafadhali ndugu wa Tanzania, tuendelee kujisajili kwa hizi mbio. Kama alivyosema Ali kwamba ni mbio zinazotuhusu sisi. Kwanza ni afya, kwanza tunawachangia waviu, waviu ni watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, na pia tunaendelea kutunisha mfuko kwa ajili ya kuwasupport wale waviu.